Baada ya usiku mgumu kwa mashabiki wa Young Africans kufuatia taarifa kuwa mchezaji Feisal Salum tayari amejiunga na wanalambalamba wa Chamazi Azam FC kwa kufanikiwa kurudisha signing fee ya karibu milioni 100 na mshahara wa miezi 3, hali bado imeendelea kuwa tete ambapo taarifa zinasema usajili huo haujakamilika. Taarifa za awali zilisema mchezaji huyo Feisal Salum amejiunga na Azam FC akiwa ni mchezaji huru baada ya kutekeleza kifungu kwenye mkataba wake kilichokuwa kinamruhusu kuwa huru iwapo angerejesha signing fee pamoja na mshahara wa miezi 3, jambo ambalo mchezaji huyo alilikamilisha Disemba 22 ambapo alideposit kiasi cha shilingi milioni 112 kwenye akaunti ya timu ya Young Africans ikiwa ni gharama za usajili na hela za mshahara wa miezi 3. Lakini duru za kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Young Africans zinaarifu kuwa fedha hizo zimerejeshwa kwenye akaunti ya mchezaji Feisal Salum. Zaidi, klabu imemwandikia barua mchezaji huyo na mamlaka za soka kutaka mkataba baina yao uheshimiwe. Ikumbukwe Feisal Salum ana mkataba na Young Africans hadi mwaka 2024.